Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya mwalimu kwa siku ya leo. Adui zangu bure wananisimanga, wanaonichukia bila sababu wananing'ong'a. Ni neno la Daudi kwenye Zaburi ya 35 mstari wa 19. Lazima ufahamu tunaishi kwenye dunia ambayo watu wana hasira dhidi yetu na hakuna tulichowakosea. Tunaishi kwenye dunia ambayo watu wana hasira dhidi ya hatua zetu ndogo ambazo tunazifanya maishani, hatua ambazo wakati mwingine kwao hata haziwavurugi chochote, lakini wana hasira juu yetu. Lazima ufahamu watu wana hasira kwenye kila mstari wa maisha tunaovuka na kwenda hatua nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mstari walioweka, kuna mipaka walioweka, wakiwa wanaamini hatuwezi kwenda na hatuwezi kusogea. Watu wana hasira na mafanikio yetu ambayo si makubwa sana, ni madogo, lakini hata hayo madogo wana hasira nayo. Ni vita na hasira zao na chuki dhidi yetu ndizo ambazo Mungu anazitumia kutupeleka hatua nyingine. Ni vita, hasira na chuki zao dhidi yetu ndizo ambazo Mungu anazitumia kutupeleka hatua nyingine. Kutie moyo, mateso, maumivu na kilio unachopitia havitakuua. Mungu atakupa ubora kila inapoitwa leo. Jua jambo moja, palipo na chuki jifunze kujibu upendo, palipo na hasira jifunze kujibu kwa upole, palipo na maumivu jifunze kuonyesha furaha. Kuwa kinyume na matarajio. Wakati wao wanasubiri mabaya kutoka kwako, usiwaonyeshe mabaya, waonyeshe mema. Wakati wao wanakutendea mabaya, usiwatendee mabaya, watendee mema. Kwa nini? Unapowatendea adui zako mema, ndivyo ambavyo unajitengenezea njia iliyo bora ya kufanikiwa na kustawi. Na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Sisi ni wale ambao mkono wa Mungu umekuwa juu ya maisha yetu hata sasa ni Ebeneza.